Harmonize ameingia kwenye trending baada ya kusema kwamba Mungu ni mwanamke. Watu wamemwattack sana kwa yeye kusema hivyo, kwa sababu kwa hapa Tanzania dini ambayo ina watu wengi ni Ukristo na Uislamu, ndio dini ambazo zina watu wengi. Kwa hiyo na hizi dini ni dini kubwa pia duniani, na hizo dini zote zinaamini kwamba Mungu ni mwanamume na hawaulizi maswali, ila Harmonize ameamua kuuliza hilo swali, ameamua kujiuliza hilo swali na kuliweka hadharani jibu lake alilopata kwamba Mungu ni mwanamke. Sawa. Sasa kusema Mungu ni mwanamke au Mungu ni mwanamume, muda mwingine kwa mafundisho tunapata makanisani, sijui msikitini, ni kwamba Mungu ni mwanaume. Sawa. Biblia yote inaongelea Mungu mwanaume, lakini pia tunaambiwa Mungu hana mwili, sio? Mungu ni roho, hana mwili. Kwa kufikiria kwamba Mungu ni mwanaume au mwanamke ni kusema kwamba Mungu ana uwezo wa kuzaa na kuzalisha. Mungu ana uwezo kupokea mbegu, Mungu anaweza akatoa mbegu akazaa mtoto na mwanamke kama ni mwanaume, au akazalishwa kama ni mwanamke. Kwa kumpa Mungu jinsia, hiyo idea nzima ya kumpa Mungu jinsia haijakaa sawa kutokana na mafunzo kwamba tunajua Mungu ni roho, sawa, hana mwili. Sasa hatujajua huko ulimwengu mwingine kama yupo ana mwili au la, lakini kwa mafundisho tunayopata basic mafundisho ya kanisani, sijajua msikitini wanafundishwaje, lakini tunajua hivyo. Sawa. Kwa hiyo Harmonize kusema kwamba Mungu ni mwanamke, nimemuelewa kwa upande wake, lakini ilibidi labda aseme Mungu ana sifa za kike, labda angesema hivyo, sifa za kike. Sawa, sifa za kike, zile sifa za kike, yani mwanamke ni mtu wa aina gani, ila sio kama jinsia. Kimaanishi kama anamaanisha jinsia, maana yake hapo amekiuka maandiko yanasemaje. Sawa, yeah. Harmonize ni Muislamu, na kwa Waislamu wana wenyewe wana me na ke, yani wana mwanamume wana mwanamke. Kwa hiyo hakuna kitu kama mfano kwa Kiingereza wanasema he she, hawana it. Sasa hiyo ni kwa Waarabu, kwa sababu Uislamu unatoka Waarabuni. Kwa lugha ya Kiarabu haina it, wenyewe wana he na she. Kwa kitu chochote ambacho jinsia yake hakieleweki kikawaida, kwenye Kiingereza watasema it, au Kiswahili kama kitu ambacho hakina jinsia unaweza kukiita kitu, si ndio? Ni kitu, yaani hicho ni kitu, maana yake hakina jinsia, sio kitu. Wenyewe wanaita it, sawa. Waislamu hiyo hawana kitu ambacho hakina jinsia, ambacho kwa Kiingereza utakiita it, wenyewe wanaita he. Yaani hiyo he ya mwanaume ni kitu ambacho jinsia yake haieleweki, wataita tu he. Sijajua kwa nini, ila ndo tamaduni yao ya lugha yao ndo ilivyo hivyo. Kwa hiyo Harmonize ni Muislamu, ni mtu ambaye ilibidi afahamu hivyo kwamba wenyewe hawana Mungu jinsia yake haieleweki, na kweli na Waarabu Allah jinsia yake haieleweki, haijulikani, sio mwanamke sio mwanaume, lakini wanamuita mwanaume kwa sababu jinsia yake haieleweki, kwa sababu kwa tamaduni ya lugha yao kitu ambacho jinsia hakieleweki kinawekewa jina hii. Kwa chochote ambacho jinsia haieleweki ni hii, sio she. Kwa hiyo ndo maana Waislamu Mungu kwao, Allah kwao ni mwanaume. Wakristo nao wanaamini kwamba Mungu ni mwanaume. Tunaona hata Yesu mwenyewe mara kadhaa tumesikia akisema, akimtaja Mungu kama baba, baba, baba yake. Kwa hiyo nao imani yao ni kwamba Mungu ni mwanaume. Kwa Harmonize kuja na kusema tu Mungu ni mwanamke kirahisi rahisi, na kati hizi dini zote mbili kuu, Ukristo unasema Mungu ni mwanaume, Uislamu nao unasema Mungu ni mwanaume, ni kitu ambacho sio cha kawaida, kitu ambacho lazima watu waeguswe sana na hisia ya kutaka. Lakini sasa katika ulimwengu huu sasa hivi ambao tunahamasisha sana uongeaji kwa uhuru, yani kuongea kwa uhuru na kuongea kwa uhuru, inakuwa sio shida sana kusema hivyo, ni kitu cha kawaida, lakini kwa sababu bado watu ule uhuru, sababu ni kitu kipya kuongea kwa uhuru, kwa hiyo bado watu tuna ile mawazo hayo ya kutaka mtu, lakini hata hawa watu wanaotoa mawazo pia wanaongea kwa uhuru. Unajua ndio kitu cha kuongea kwa uhuru. Mimi naweza nikaongea kwa uhuru, wewe ukakwazika kwa sababu mimi nimeongea kwa uhuru.
Lakini kukwazika kwako unaongea, maanake unaongea pia kwa uhuru. Kwa hiyo haya mambo ya free speech nini nini yanachanganya changanya sana. Yaani uhuru kwa nani? Unaongea uhuru, nani anapaswa kuongea kwa uhuru, nani hapaswi kuongea kwa uhuru, au nani anamhukumu mwenzake kwamba wewe hutakiwi kuongea, hutakiwi kuongea, mimi ndo natakiwa niongee. Kwa unakuta watu wote sisi ni wahanga wa swala la kuongea kwa uhuru. Mimi naweza nikakwambia bwana, wewe hutakiwi kusema hivyo, hutakiwi kuongea. Mimi nimeongea kwa uhuru, lakini wewe pia umeongea kwa uhuru. Sasa oh, ndio hivyo. Harmonize ndo ameongea kwa uhuru mawazo yake, lakini kwa sababu tumeshindiliwa sana na misimamo ya kidini, tunashindwa tunashindwa kuchakata hivi vitu tunavyovisema, tunashindwa kuvichakata vizuri kwa sababu hiyo yeah. Upande wa imani zetu za asili, imani zetu za Kiafrika ambazo wengi wenu mnazichukulia kama ni imani za kishetani, mimi sizichukulii kama ni imani za kishetani. Kwa hiyo imani za Kiafrika, imani zetu za asili, sawa, hakuna Mungu mmoja, sawa, kuna miungu mingi, na hiyo miungu mingi ina jinsia tofauti tofauti kulingana na kazi yao, sawa. Kwa mfano kuna mungu anaitwa Oya. Oya huyu ni mungu wa kike, sawa, ni mungu wa kike, ni mungu wa hali ya hewa. Mungu mwingine anaitwa Odudua, huyu ni mungu wa uumbaji. Mungu mwingine wa kike ni Inkosazana. Huyu ni mungu wa kike, sawa. Huyu mungu ni anadili na masuala ya uzazi na masuala ya agriculture, yani masuala ya kilimo, ufugaji na pia masuala ya uzalishaji, sawa, binadamu, sawa. Mungu mwingine anaitwa Kibuka, huyu ni mungu wa vita, masuala ya kijeshi, mbinu za kivita, namna gani watu wanapigana. Huyu ni mungu wa kitengo hicho, anaitwa Kibuka. Kwa hiyo kwa jamii za Kiafrika na sio jamii za Kiafrika, na jamii mbalimbali hata huko nje ambazo zinaamini katika miungu mingi au ambao bado wanaamini katika miungu mingi, kwa sababu hii ni imani ya kale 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 sana, imani ya kuamini katika miungu mingi inaitwa polytheism. Imani ya kuamini katika miungu mingi ni imani ya kale sana, sawa. Kwa hiyo watu wanaenda wanabadilisha badilisha, lakini bado watu ambao wanazipractice hizo imani wanaamini kuna miungu tofauti tofauti, Mungu wa ubunifu, Mungu wa yani, kila kitu kuna Mungu wake, yani kuna kitu ambacho kinasukuma hicho kitu kwenda, sawa. Kwa Mungu wa upepo ni kitu ambacho kinasukuma upepo kwenda. Sasa huyu anaweza kuwa mwanamke au mwanaume kulingana na nini? Kulingana na imani ya hiyo jamii. Lakini nikisema mwanamke au mwanamume simaanishi jinsia, yani simaanishi kwamba huyu Mungu ana jinsia ya kike, ana uume labda, au anazalisha mbegu, alafu huyu mwanamke. Nikisema Mungu mwanamke simaanishi kwamba ni Mungu ambaye ana uke au ana yai ambalo linabidi lisubiri mbegu kutoka kwa mwanaume lije lirutubisha azaliwe mtoto. Hapana, kwa sababu kwenye historia zote za uumbaji wa mwanadamu, historia zote za uumbaji wa mwanadamu za kidini na za kiimani na za kitamaduni, tukianza kuanzia Ukristo, Uislamu, imani za Kiafrika, imani za asili za Wahindi, jamii zote duniani wanaamini kwamba Mungu hajamzaa mtu, Mungu kamuumba mtu. Kwa kama Mungu akikuwa mwanamume au mwanamke, manake tutegemea kuna tendo la uzazi hapo lingefanyika, lakini Mungu katuumba kwa sababu yeye hana jinsia, manake ni kitu ambacho kipo mbali kabisa na sasa uwepo wetu wa kufikiria, yani huwezi hata kuimagine Mungu ni mtu, ni kitu cha aina gani. Hata mtu anayekuambia Mungu yuko hivi, naye inabidi umuulize maswali mengi mpaka uje kuthibitisha kweli. Lakini kiujumla hatuwezi kumwelezea Mungu, hatuwezi kumwelezea Mungu, lakini tuna uhakika kabisa hatuwezi kumwelezea Mungu kwa jinsia. Hatuwezi, kwa sababu kama angekuwa na jinsia hizi stori zote zingeongelea habari ya kuzaa, kwamba Mungu katuzaa, lakini Mungu katuumba, maana katutengeneza. Wakristo na Waislamu wanaongea habari za kufinyanga, si ndio? Kufinyanga. Kuna baadhi ya jamii za hapa Afrika, makabila ya hapa Afrika wanaamini Mungu pia katufinyanga, sio? Kwao ni hivyo, ni kwamba tu kila jamii ina favor upande wake, sawa? Kwa sababu Wakristo wao waliona, Waisraeli wao waliona kule tufeve Upande wetu kwamba Mungu atufinyanga sisi ndo akazaliwa Noa, akazaliwa nani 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 nani. Kwa na sisi wote kwa sababu tulitawaliwa na watu wanaoamini hivyo, basi tunaenda huko. Lakini hata hapa Wachaga walikuwa na imani yao, uumbaji, mtu kafanywaje, wao wangekuwa ni taifa kubwa lina nguvu, maanake dunia nzima ingeamini mfumo wa uumbaji na stori nzima ingetembea na Wachaga, sawa e. Kwa sasa point ambayo nataka niseme ni kwamba Mungu hana jinsia. Wote tunafahamu Mungu ana jinsia, na hata mwenyewe ukifikiria kwa akili yako hiyo ambayo umeumbwa na Mungu kakuumbia hiyo akili, unaweza ukathibitisha kwamba kweli hana jinsia, si ndio? Sio mwanamke, sio mwanaume. Lakini mimi hapa kwenye hii video nikisema Mungu ni mwanamke au mwanamume, simaanishi jinsia, namaanisha sifa ya ukike au sifa ya ukiume, sawa? Masculinity au femininity, sawa? Feminine, si ndio? Yeah, namaanisha hivyo, simaanishi jinsia ya kiume au jinsia ya kike, sifa zile za kiume. Kuna vitu ambavyo ni masculine, kuna vitu ambavyo ni feminine, kuna vitu vya kiume na vitu vya kike, sawa? Na hivyo vitu vipo kwa sisi wote, vipo kwa mwanaume, vipo kwa mwanamke. Mimi kama mimi mwanamume nina masculine, lakini pia kuna feminine ndani yangu, lakini kuna vitu vinazidiana, inaweza kama imezidi feminine imezidi au masculine imezidi. Hivyo hivyo kwa mwanamke, sawa? Unakuta mwanamke sifa za feminine unakuta ni zile, kwa mfano ukiongelea Mungu wa uzazi kwa jamii za Afrika na jamii zingine mbalimbali, hata huko Wahindi wapi, mara nyingi huwa anakuwa ni Mungu wa kike. Mungu wa upendo mara nyingi anakuwa ni Mungu wa kike. Mungu wa kilimo mara nyingi anakuwa ni Mungu wa kike. Vitu ambavyo vinahusiana na zile sifa za kike, Mungu anakuwa wa kike. Lakini vitu kama Mungu wa vita, Mungu sijui wa sijui radi, Mungu sijui wa jua, mara nyingi anakuwa wa kiume. Ni vitu ambavyo tunavichukulia ni vitu vya kiume, vitu vigumu vigumu, vitu ambavyo ni masculine, havihusiani na uzazi, havihusiani na uzazi, sawa? Yeah. Kwa hiyo hivyo, kwa Mungu hana jinsia, ila kuna zile sifa. Mungu akienda labda, Mungu akiwa Mungu ni mtu anayejali, Mungu ni anajali, Mungu anatupenda. Hizo sifa za upole, upendo, utulivu ni sifa za kike. Mungu wa vita, Mungu wa hukumu, Mungu wa nini ni sifa za kiume. Kwa sifa inabadilika, kwa hiyo na Mungu anabadilika, lakini sio jinsia. Jinsia hana, ila zile sifa ndo ambazo mimi naamini hivyo kwa upande wangu. Asante sana.